إن الحمام ينوح من ألم النوى وأنا ألوه مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني. أنا أنسى فتذكرني يا ربي في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ إن لم أكن أخلصت في طاعتك يا رب فإنني أطمع في رحمتك يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu Muislamu, hebu miongoni mwetu, baina yetu, tuondoke kwa fikra zetu tuelekee katika mji wa Makka al-Mukarram, kisha mtaambatana na mimi katika fikra tuelekee katika mji wa Madinatul Munawwara. Uwe umesimama mahala ambapo ndani yake ukiswali swala zako zinapokelewa katika namna ambayo hukuweza kutarajia. Hisabu za amali zako ambazo umezizoea kuzifanya kawaida, kule unapewa maradufu na mara elfu. Kisha uambiwe kwamba hapa ndo mahala ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama. Kisha urudishwe huku uambiwe kwamba hapa Bi Khadija radhiyallahu anha na Bi Aisha radhiyallahu anhuma waliishi na walikaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha uambiwe hichi ndo chumba cha Mtume. Kisha uambiwe hapa ndo alipozikwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na uambiwe hapa amelala Mtume, pale amelala Abu Bakr ni Siddiq, na pale amelala Umar ibn al-Khattab. Utajisikia vipi katika moyo wako? Hizi ndo feelings ambazo wanazihisi wale ambao wamekwenda katika mji wa Makka na Madina kwenda kufanya ibada kubwa ya hija. Ndani yake sikupata yale ambayo Mwenyezi Mungu anayazungumza katika fadhila za hija, lakini bali wanaondoka na historia na haiba katika nyoyo zao, wakionyeshwa mahala katika miji mitukufu na wakihadithiwa historia za ashkhasu muhtaramin ambao Mwenyezi Mungu amewakirimu na amewapa vyeo vikubwa, akiwemo Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Kwa hiyo utakuta ndani yake safari hii ya kwenda kuhiji ina mambo ambayo yatakuuvua wewe, yatakusafisha wewe hija yako, utakuwa kama ulivyozaliwa ikiwa Mungu ameikubali hija yako, huna dhambi. Lakini pia utakuwa umeondoka na kupata historia na kugusa na kushumu raihatan jamilatan, na raiha ya kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndo waliopita. Kuna mmoja aliandika mashairi yake akisifu safari ya kwenda kumtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema, my heart is so full of longing. Aliandika mashairi, huyo alikuwa ni Mwingereza, na Uislamu haupo kwa Waarabu tu peke yake, Uislamu uko ulimwengu mzima. Na Makka wanapokwenda wanakusanyika watu wa ulimwengu mzima. Angalia umoja ulioje wa Waislamu uko wakati ambapo ni wakati wa hija na wakati wa umra, watu ulimwengu mzima wanakusanyika mahala pamoja. Ni fahari iliyoje kwa kuwa Waislamu, Waswahili na Waarabu, Waingereza na Waamerika na kila pahala, Warusi na kila aina ya watu katika ulimwengu wanakusanyika katika mji mmoja, wanazungumza labbaika labbaik allahumma labbaik, wanamuitikia Mwenyezi Mungu azza wa jalla kwa umoja wao, kwa sauti moja, kwa lugha moja. Unapata haiba gani katika moyo wako? Na ndo mahala ambapo wasioupenda Uislamu wanakuja wanazungumza, wanasema wallahi, sisi hatuna mahala ambapo Waislamu tunawaona tunawachukia isipokuwa pale ambapo wanasema kwa pamoja labbaik allahumma labbaik, pale tunachukia kweli kweli, kwa sababu Waislamu, hata mtu ambaye ni Mnyamwezi hajui lugha, yuko mikoani huko pengine, au labda yuko Zanzibar vijijini, Kabila tofauti, yana rangi tofauti, Waarabu, Waswahili, Waingereza, wa kila aina ya watu wanakusanyika mahala pamoja, wanazungumza kauli moja kwamba tumekuja kukuitikia Mwenyezi Mungu kwa wito wako, tumekuja kukuitikia ya Rabbi. Linawakera sana hili wasiokuwa Waislamu. Na mahala pengine ni wapi? Ni mahala mengine pale ambapo imamu anasalisha kisha baadaye akasema waladhalin, wote wakaitikia waumini katika msikiti amin kwa sauti moja. Allahu akbar! Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuidiriki safari hii. Basi anasema my heart is so full of longing, moyo wangu una tamaa ya muda mrefu. I wish to be close to my beloved, natamani kukutana na rafiki yangu, kipenzi changu. I wish to walk in the street of Madina, natamani kutembea kwa miguu hasa katika mji wa Madina, nitembee angalau mahala fulani, inawezekana nilipokanyaga ndipo ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikanyaga na masahaba walikuwa wakitembea kwa miguu. Sema, kwa nini nivae viatu mimi? Hapa ndo Mtume aliishi. Inawezekana mimi nitakanyaga sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka mguu wake, angalau nikatabaruk na mimi. And to quench the thirst of my spirit, na ninatamani kukata kiu ya moyo wangu, by visiting you Muhammad, kwa kukutembelea wewe Muhammad ibn Abdullah. Na sisi naamini tunatamani hivyo, na biidhnillahi Allah atuwafikishe katika hili. Ndugu zangu Waislamu, haya masiku 10 ya Dhulhijja ni katika masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika Qur'an kwa sababu ya umuhimu wake. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri wa layalin ashr wash-shaf'i wal watri wal layli idha yasr. Wal fajri wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu anaapa kwa alfajiri na anaapa kwa masiku 10 haya. Na Mwenyezi Mungu ni mkubwa, akiapa kitu huwa pia kitu kikubwa chenye hadhi kubwa chenye thamani kubwa, ndio maana pia. Ukiona Mwenyezi Mungu anaapa kwa ukubwa wake, basi ujue anachokiapia ni kitu kikubwa pia vile vile. Ndani yake fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Mtume alikuwa akifanya nini? Akifanya ibada. Ni sunna kufunga, kufanya ibada mbalimbali, kuongeza na kuacha maasi. Msidhulumu nafsi zenu katika siku hizi, mkaingia katika maasi. Yule mwenye kuzini akaendelea kuzini, mwenye kukuiba akaendelea kuiba, mwenye kwenda kufanya starehe akaendelea kufanya starehe zake za kiulimwengu, mwenye kudhulumu watu akaendelea kuwadhulumu watu. Ndani ya siku 10 hizi haina maana kama miaka mingine au siku nyingine zisizokuwa siku 10 hizi uendelee kuyafanya madhambi, lakini angalau basi ujue kwamba hapa sasa hivi tupo katika siku 10 ambazo zimepewa thamani kubwa. Acha madhambi ndani ya siku hizi na zidisha ibada. Ndio alipokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye, baada ya siku 10 hizi, ndugu zangu Waislamu, kuna nini? Kuna Eid, kuna siku ya Arafa. Manake siku ya Arafa ipo katika masiku haya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika riwaya, anasema man sama Arafa fa inna saumahu ya'dilu sauma sanatan kamila. Naam, mwenye kufunga siku ya Arafa saumu yake hii huwa inakuwa kana kwamba alifunga mwezi mwaka mmoja uliopita na mwaka mmoja unaokuja. Ni miaka miwili, siku moja tu. Siku moja ya Arafa ina kana kwamba thawabu zake umefunga miaka miwili. Na watu pia inapita wafungi. Kuna watu hawafungi hizi siku 10 na hiyo siku ya Arafa pia inawapita. Sijui sisi tunapewa ofa aina gani tukaona tumepatiliza. Kama vile ambavyo watu walikuwa inawapita Lailatul Qadri ambayo ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Inna anzalnahu fi lailatul qadri Wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr. Lailatul Qadri hiyo tuliambiwa hivyo, ikawapita. Leo tunaambiwa mwenye kufunga Arafa anapewa thawabu kana kwamba amefunga mwezi mwaka uliokuja na mwaka uliopita. Pia watu inawapita vijana, shabab, vijana wa Kiislamu wenye nguvu, wana afya njema, wana hela, wana kila kitu, inawapita Arafa hawafungi. Wengine watafuta visingizio. Ndio mmoja alipelekwa katika Amiri al-Mu'minin, anaonekana katika siku ya Arafa anakula, mchana wa Ramadhani anakula, Ramadhani mchana. Watu wakamkamata, wanasema mpelekeni kwa Amiri al-Mu'minin huyu. Akajibu, wakampeleka kwa Amiri al-Mu'minin, anambia haya, kwa nini ufungi wewe? Limadha la tasum, kwa nini ufungi na wewe si katika wale maadhura waliotajwa na amariyun ant, wewe kwani ni mgonjwa? Sema sio mgonjwa mimi. Sema kwa nini sasa hujafunga? Akasema laqad sami'tuka taqul ya amira almu'minin an ibn Abbas, nilikusikia wewe amiri almu'minin unazungumzia hadithi ya Ibn Abbas. Ami hadithi gani hiyo? Nasema man sama Arafa fa inna sawmahu ya'dilu sawma sanata kamila, mwenye kufunga siku ya Arafa atakuwa saumu yake ina thamani kana kwamba amefunga mwezi mwaka mzima. Walaqad sumtuhu, na mimi nimefunga. Angalia watu wanatafuta tafuta nyudhuru za kwa sababu ameambiwa hivyo, tena ndo Ramadhani asifunge. Na hii ya Arafa pia nayo itapita, watu hawatafunga. Ndugu zangu Waislamu, baada ya Arafa tukumbushane kitu chengine ambacho ni kuchinja. Kutakuwa kuna siku ya Eid, na hii ni Eid kubwa kwa sababu takbiri zile tunazozitoa hazitoanzia pale siku ya Eid yenyewe, bali zitaendelea mpaka siku ya nne. Utaona watu wana misikitini katika kila sala mpaka siku ya nne, kwa sababu ya Eidul Akbar ni Eid kubwa zaidi, na ndani yake Mwenyezi Mungu anataka tuone kiasi gani tuna sacrifice maisha yetu, tunajitoa muhanga kwa kuchinja angalau mbuzi au ng'ombe au ngamia au ulichomilikishwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika waliotajwa katika sheria. Sunna hii pia watu inawapita. Na hii sunna imetokana na nini ndugu zangu? Unaona kama imekuja tu. Hii imetokana na Nabii Ibrahim pale ambapo alikuwa analia kwa Mwenyezi Mungu, umri ushakuwa mtu mzima, hana nguvu tena, maji ya mgongo yamekauka, mke wake kishakuwa tasa, na yeye kishakuwa Hajar, kishakuwa mtu mzima, hana watoto, hajapata mtoto. Akamwelekea Mwenyezi Mungu. Na watu wema siku zote wanaelekea kwa Allah. Wewe umeoa una miezi miwili tu tayari uko kwa mganga unataka mtoto. Miezi miwili tu uko kwa mganga unatafuta mtoto, na utakuta ameandika tunatoa watoto. Mganga anaandika pale kwenye kibanda chake, tunarudisha nguvu za kiume baina lailatin wa duhaha, tunarudisha. Na sijui kuna nini katika ulimwengu mpaka utakapokwenda sasa hivi nguvu za kiume zimechukua nambari moja. Tunaweza kukupa utajiri kwa kupwesa kwa jicho, wanaandika. Ndio ulimwengu ulikoelekea huko. Basi Nabii Ibrahim akamwelekea Mwenyezi Mungu, anasemaje? Qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli minas salihin, Mwenyezi Mungu nakuomba nipe katika watoto wema. Muislamu anapotaka jambo lake huwa ampi mtu mwingine yoyote isipokuwa anampa Allah. Rabbi habli minas salihin, Mwenyezi Mungu nipe katika watoto wema. Fabasharnahu bihulamin halim, fabasharnahu bighulamin halim. Mwenyezi Mungu anasema tukambashiria mtoto mpole kabisa, yule yule aliomba yeye kaomba mtoto mwema, Mwenyezi Mungu akampa mtoto mwema na mpole. Wewe jiulize, watoto wako kweli ni wapole au ndo kila siku unapanda presha na aina ya maradhi unayoyapata kwa sababu ya watoto hao? Je, uliwalea katika namna ambayo watakuwa wapole?
Au ulitaka wawe tu? Basi wengi wetu utakuta watoto wetu tumewadekeza, hatukuwapa mafundisho ya kumjua Allah mpaka wamepotea njia. Na mara nyingine inakuwa ni mtihani tu, si kila mtu anakuwa amelea vibaya. Mwenyezi Mungu awaongoze watoto wetu. Basi Nabii Ibrahim anasema fabasharnahu bighulamin halim, Mwenyezi Mungu akampa mtoto mpole kabisa Ismail. Falamma balagha maahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin. Mtoto kakaa na baba yake, ameshaanza kuwa tena, alizaliwa mdogo, amekuwa miaka 12 tayari anaweza kumtuma hapa na pale. Nabii Ibrahimu akaota ndoto. Ndoto gani? Akaota anamchinja mwanawe, na hii ni ndoto ya nabii. Ndoto ya nabii inakuwa ni ujumbe kwa Allah. Akamwita mtoto wake akamwambia, Ismail mwanangu, nimeota katika ndoto ninakuchinja, na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Fandhur madha tara, lakini pamoja na yote angalia wewe mtoto mwenyewe unaonaje hili? Sisi hapo kama ingelikuwa kaletewa mtihani huu mmoja wetu ingekuwa fedheha. Nimekaa miaka 80 sijapata mtoto. Mwenyezi Mungu unanikusudia nini? Unanipa mtoto mdogo ashafika miaka 12 ndio unataka kumchukua? Kwani si ulikuwa umchukue tangu mapema kule? Sasa hivi kishaanza kuwa angalau wa kutuma dukani ndio unataka kuniondolea? Ingekuwa mtihani juu ya mtihani. Lakini baba alikuwa na subra, na mtoto mwenyewe anaambiwa unaonaje? Mtoto akasema ya abati fa'al ma tu'mar, fanya ulivyoamrishwa baba yangu. Mtoto wako leo ungemwambia hivyo ingekuwaje? Sema baba mchawi ni angalia, ndo ananiambia kitu gani? Angetangaza maskani kote, ingekuwa mtihani mzito, baba yangu mie mchawi yule, haya na yale. Lakini watoto hawa watoto wema, Mwenyezi Mungu atupe watoto wema kama hawa insha Allah. Akaambia fanya ulivyoamrishwa, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata mimi akipenda Mwenyezi Mungu miongoni mwa wenye kusubiri. Akaondoka naye mtoto wake akaenda mahala akataka kwenda kumchinja. Falamma aslama, Mwenyezi Mungu anazungumza, watallahu liljabin, ameshamlaza chini, ameshamfungisha mikono yake. Maana mtoto ilibidi alimwambia babake, ya abati qayyid rijlai yadayya wa rijlai, nifunge mikono yangu na miguu, kisha baadaye nifunge kitambaa katika uso wangu. Kwa sababu nini? Laalla ataharrak, nikatetereka tetereka kwa maumivu ya kutoka roho. Wasikinu baina yadaik, na kisu kiko mikononi mwako, fatajarhuk, kikakujeruhi kikakuchinja wewe, wewe si uliyekusudiwa, ni mimi natakiwa nichinjwe. Kwa hiyo nifunge vizuri, nifunge vizuri mikono na miguu, nisije nikatikisika kwa kutoka ile roho, kisu kikakukata. Basi akamchinja mtoto, akataka kumchinja pale pale, Mwenyezi Mungu akamletea kondoo, akaambia laqad saddaqta ru'ya wanadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin. Akachinja kondoo, akaambia mtoto wako msamehe, muache. Huu ulikuwa ni mtihani ambao tayari umesadikisha, umetimiza ile ndoto ambayo umeiota. Sasa hii Mwenyezi Mungu ametuambia sisi tuchinje mbuzi tu wa 80,000 au 70,000. Pia hatuwezi, tunaingiza mamilioni ya mapesa, mamilioni. Unaingiza milioni 5 kwa siku, wengine milioni 10, wengine wanaingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini alhasil unaweza kumiliki kitu kidogo cha kuchinja. Basi pia hatuwezi kutekeleza, lakini watu waliopita walitekeleza vitu vikubwa kama hivi. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atatujalia miongoni mwa watu ambao watachinja na wataweza kutekeleza sunna hizi na sunna mbalimbali katika mwezi huu.
Bali Mwenyezi Mungu atujalie saumu njema na qiyam na siyam, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ridha man liman jada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiqi wal bashar. Ittaqullaha ta'ala min sama'i lagwi wa fudulil khabari wantahu amma naha wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikati almusabbihati biqudsihi وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مقبلا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزائد الأواب الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة الباقين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين بفضل منك يا رب العالمين. Ewe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako na baraka zako tujalie amani na salama katika nchi yetu, uwasaidie na uwapesishie majukumu yao viongozi wetu, hususan Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, Dr. Hussein Mwinyi. Mwenyezi Mungu ujalie, umpe uadilifu, umpe hikma, umpe busara, umpe maarifa, umjalie, umfanyie wepesi katika mambo yake. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azim al-jalil al-karim yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullah.